Pa, yo yo yo. Greetings, greetings. Remember MC Smarter ndo YouTube channel. Kama bado huja subscribe, remember una subscribe alafu una hit that notification bell for more of the Cornerstone episodes. Pa. Power. Yeah, man. Greetings, greetings, greetings to each and every one of you. This is The Cornerstone, hosted with Iman MC Smarter, better known as Mr. Mike Master, mukipenda Baba Zero, straight outer Cambridge Radio, straight outer Cambridge Reggae Island, straight outer Zagazaga Entertainment. Yeah, man. So interview ya leo nimeileta nje ya Cornerstone kidogo, tumetafuta kamawe pale hivyo kwa Cornerstone kiasi, and today I want to talk to this gentleman better known as DJ Dash Buda.
Yeah.
Karibu sana Joe.
Thank you, thank you.
Unajua kidogo lazima, unajua ilikuwa COVID ilikame, watu walikuwa wanasema ah, siwezi goteana, hiyo ni ya kirasta.
Yeah.
Siku hizi kila mtu ni kugoteana manze.
Yeah.
Babylon tunaikanyagia chini kiasi. So nani DJ Dash ni nani manze?
Okay, DJ Dash ni I'm a DJ, producer, video director, nafanya pia mambo na mafilm, tuna shoot ma video. Yeah, basically DJ Dash ni brand pia kivyake.
Ni brand kivyake.
Yeah, ina deal na entertainment.
So before tuongele anything, I mean nataka tuongele about DJ journey yako.
Yeah.
Ulianzaje kuwa DJ and stuff like that?
Okay, DJ journey yangu nilianzia pale shule, of which nilikuwa na passion ya music kabisa. So into kwa vile nilikuwa shule, at least nilikuwa entertainment prefect wa entertain, nilikuwa entertainment prefect. So passion yangu ilianzia hapo shule, of which ikifika kila entertainment ilikuwa every Saturday tunafanya nini, tunajisanya pamoja, sa tunaenda kwa hall, alafu tunafanya entertainment. So nilianzia hapo, at least nilianza mambo na DJ hapo. Hata ma studio alikuwa anasema, "Hey, DJ Dash, DJ Dash imefika saa tu, muziki gani iko mpya nini?
Leo unacheza gani? Unacheza nini?
Yeah, leo unacheza nini?" Yeah, tulianza hivyo.
Most of the time unajua ukiwanga pale chuo mambo na entertainment, eh?
Yeah.
Ukiambia leo asa hakuna entertainment, wanakupiga na masahani, vijiko, vikombe, hizo experience ushaizipata.
Yeah, tushazipata kwanza ilikuwa inafika ile matime ni saa tu alafu stima imepotea. Hey.
Eh. Buda inabidingi umewaimbia.
Yeah, hapo sasa inabidi sasa unajua kuna wale wa CU, sasa inabidi watu wakuje CU.
At least wachangamke.
Yeah, at least wachangamke.
Why the fuck you lying? Why you always lying?
So vile COVID ili strike, most of the entertainers manzi ili watupa into depression, hakuna works, hakuna chapaa nini nini.
Yeah.
COVID ilikam, ulihandleaje situation kaa hizo? Juu hakuna works, hakuna vitu kaa hizo.
Okay, vile COVID ilikuja manze ilikuwa hard kwanza kwa mi at least mwenye niko na familia, unajua manze hapo ilikuwa noma mbaya juu kazi imesimama, hakuna wera nini. Lakini ni ile tulipata ka chance tu kidogo ya unajua tulikuwa tumeinvest kidogo. So hiyo investment at least ndio ilikuwa inaniletea kwa chakula, inaweka kwa meza, ingine nalipa kwa nyumba.
Yes.
So haikuwa mbaya sana, lakini ndio ilitu affect mbaya sana. Yeah.
So most probably saizi clubs zinafungwa saa 3.
Yeah.
Unaweza sema ile penye ulikuwa unapewa unalipwa club kufungua at least asubuhi, bado ni the same ama kiasi wamerudisha chini?
Wamerudisha chini chini sana. Haiko pale penye ilikuwa juu, of which pia clubs unaona kazi hakuna kufikia na hakuna kusales, hakuna watu kuingia.
Hawezi watu hawezi leo siku hizi asubuhi nini nini.
Yeah, na mtu huwezi lewa asubuhi na of which unaona tena job hakuna. Sasa una pesa hata ya kulewa asubuhi, unaona. So ile mshahara yenye ilikuwa inapewana at least ilirudishwa chini mbaya sana.
Manze, ni sad. We really hope that after hizo 60 days zenye Uhuru aliongeza at least zikiisha asiongeze tena zingine ama akiongeza alete curfew hata saa 5 manze, si ndio?
Yeah, hapo itakuwa sawa.
So ulianza like nini ilikuinspire ukakuwa DJ apart from ile chuo nini nini, apart from ukisema like unajua ulisema ulianza kuwa DJ ukiwa pale chuo, but kuna kuanga na ile motivating factor yenye ulisema manze napenda hii muziki, wacha sasa mimi nikuwe DJ.
Yeah. Okay, chenye ilikuwa hapo nyumbani, at least unajua tulikuwa na privilege ya kuwa na ile radio kubwa. Of which hiyo radio at least ukiweka cassette unaweza record ama unaweza delete. So ile nilikuwa na cassette ingine moja father alikuwa amenunua. So of which nikikuja nisikie ngoma, naweka CD, naweka cassette haraka haraka, then na record. Of which niliweza kupenda hivyo music, music, music. Nikaona yenyewe nimeanza kupenda music mingi sana.
Hata siwezi chagua ni gani. Unajua DJ uchagui music.
Huwezi chagua. Unachezanga kila kitu.
Yeah, wewe unachezanga kila kitu. Mazee nikakuwa na hiyo passion, ma CD zote CD kaseti zote kwa nyumba nikabadilisha zikakuwa za mangoma zenye napenda. So na hapo ndo penye passion yangu ya music ilianzia.
Kidogo niambia kiasi uko na entertainment company inaitwa The Shield Entertainment.
Yeah. Yeah.
Tuambie something small about The Shield Entertainment.
Okay, The Shield Entertainment ilianzishwa 2013, of which tulianza watu watatu, mimi, DJ Marcos na MC Amodesong. Of which kwa watu wawili wote walitoka, ikabaki mimi peke yangu.
Kwa uzuri ama kwa ubaya?
Walitoka tu kwa uzuri, of which ndio bado tuko nao, lakini ni partnership, tunafanya partnership.
Oh.
Of which akipata gig huku, ukipata huku tunasaidiana au kutoka na ubaya.
Anakusaidia.
Lakini Shield Entertainment sasa ni kampuni kubwa, iko mpaka na DJ Academy, pia iko na madancers, iko na stage, iko na kila kitu, ni kampuni kubwa sana.
Mmoja msee ananiwatch pale mtaani that they don't know about The Shield Entertainment is that The Shield Entertainment imenipea DJ mmoja manze. DJ mwenye mimi hupiga naye shughuli anaitwa DJ B-Boy, anatoka Shield Entertainment.
Yeah.
Sijaijua something about DJ B-Boy, eh? Alisomea Shield Entertainment ama
Okay, Bibo alisomea Shield Entertainment, kila kitu ni Shield Entertainment, yeah. Huyo ni student wetu wa kitambo bwana.
wa kitambo, eh? Wazee wale tunaitanga ma comrades.
Yeah, alitoka tu hivi shule, akamwambia badala ya kukaa kaa ukingoja result ama before ujipange kwenda kole, we fanya nini? We come huku.
Ingia pale hivi.
Yeah, sasa akiingia hivyo naye pia ni mtu student alikuwa na passion sana. As tukaona we sasa uko sawa, uko sawa. Tukaanza kutrain hivyo akashika kila kitu. Sasa hii ako best, ako poa.
Ako fiti sana. Yeah man, a very big shout out to DJ B-Boy. Yeye ndo DJ mnapiganga naye shughuli each and every Sunday pale hivyo Blue Lounge, alafu each and every day Monday to Friday on Cambridge Radio from 10 a.m. to 1 p.m. Alafu kifika saa 2 we give you something extra on Extra Reggae Idleness. Tulisema ukisikiza show make sure uko na three good things. Kitu ya kwanza ni energy. Kitu ya pili energy. Kitu ya tatu ni energy, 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 energy. Yeah man. So DJ Dash, nataka uangalie kamera at least upe ma advice au mavijana, because most of these youth man wakiingianga kwa entertainment, wakiingianga kwa entertainment because of ladies, wanasemanga nataka ni wakunywe, nataka nikipitanga tu hivi tao madem tu watakuwa wananifuata hivi.
Yeah. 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 Yeah.
Bonga nao mavijana.
Okay, mavijana ningependa kuambia manzi, msije DJ Dash ama MC Smarter ameingia alafu akamake it. Hii journey si ya kuangalia. Wewe kama uko na passion, manze we follow your passion. Kama uko na talent, we follow your talent. Alafu usiingie ati sababu ya mademu ya nini. Siku hizi hata mademu hayuko, mademu waliisha.
Hataki ma DJ.
Wataki ma DJ juu wako na ile mentality ma DJ wote ni maplay. So siku hizi manze, kama uko na following, kama uko na passion manze, ingia fanya passion yako vile inafaa, manze utakuwa mbali sana. Yeah.
Noma sana manze, thank you so much. Kupata full interview ni pale YouTube channel ya DJ Dash inaitwaje?
DJ Dash Family. Yeah, pia itakuwa kwa MC Smarter pia najua utaiweka.
Lazima nitaiweka full interview kwa on Cambridge Radio from 1 p.m.
Yeah.
to 4 p.m. So nitakuwa na upload very very soon, most probably this coming week. But in the meantime, this has been The Cornerstone, hosted with Iman MC Smarter, better known as Baba Zero.